Wa kuweza kufanikiwa kulipa madeni ya watu. Haleluya. Bwana atatengeneza njia pasipokuwa na nini? Na dawa ya deni mfanye nini? Ni kulipa deni. Jamani, deni alikimbiwi. Deni alifanya nini? Mimi nakutangazia uwe na uwezo wa kufanya kazi kwa bidii na uweze kulipa madeni ya watu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba na wewe kuna watu unawadai. Nami ninawaamuru unaowadai wakuletee pesa zako. Na watangazia mali walipo wafanye kazi wapate pesa unazowadai zije kwako. Na wenyewe wasikimbie. Wasikimbie. Kwa kuwa wewe haukimbii, nao wasifanye nini? Na kukutanisha na mdeni wako na unayemdai, ukutane naye live namna hii. Na unachodai ulipwe, na unachodaiwa lipa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Usimkimbie anayekudai. Ni sasa mwingine anaweza kuja kwa mtumishi mahali hapa anasema, mchungaji, naomba kuna mtu ananidai, naomba mpige upofu. Nakwambia anayekudai apigwe upofu, akuone vizuri, kwa maana dawa ya deni ni bure bure. Mupirike. Hakuna kukimbia deni. Hakuna kukimbia nini? Deni. Na pia vaa ujasiri. Kwa jasiri unajua kabisa ni kweli nadaiwa, lakini nitafanya na nitawezekana. Yaani watu wanaishiwa ujasiri mpaka hata kutembea kwa.